One Day Yes TV Online. Sisi.
Ati mapenzi, mapenzi ni kitu gani? Mbona naniliza mwenzenu, yananifanya crazy mwenzenu. Oh, jama mapenzi, mapenzi ni kitu gani jamani? Yo, mbona naniliza mwenzenu, kutona wewe sega mwenzenu.
E bana, mambo ni aje ndugu mpenzi mtazamaji kutoka One Day Yes TV. Uko nami Fido Mafunguo, mwanaume asiyekuwa na michepuko, chuma cha reli gusa unate. Nyuma ya kamera niko na Usking, bila kusahau one way from America. This is One Day Yes TV. Na kama ni the first time, usisahau kusubscribe, kulike na comment hapo chini kwa kupata video zetu. Na leo tuko na exclusive interview na brother wetu wa nguvu sana, Killy Byambese. Amewaka si kisenge, amependeza sana aisee. Brother vipi?
Safi kwema.
Kwema kama kawa.
Shega tu mwanangu.
Bwana umependeza sana.
Akili tu bro.
Akili.
Yeah.
Unaposema akili unamaanisha nini?
Vinatoka akilini bro.
Vinatoka akilini.
Yeah.
Hivi hizi amedesign nani?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe?
Ndio.
Tunasikia siga Killy ni designer, yani ndo mambo yako unayoyafanyaga ndo haya.
Kama unavyoniona brother.
Tofauti na hivyo labda kuna watu wangapi ambao umeshawahi kudesign nguo zao nini?
Wapo wengi bro, wapo wengi ya.
Kama nani vile maarufu sana ambao wanajulikana kwa hapa?
Kuna Frank Sio. Wakendo Gozu. Wiz Genge. Emoda. Nani wengine hapa? Hapo sema nimesahau kidogo tu. Nishasema Nyago?
Nyago bado.
Na Nyago pia.
Na Nyago.
Zipo tu ya.
Kwa hao ndo wasanii ambao kabisa umedesign nguo zao hapa kambini. Hivi Evana Blaza tunaweza kuzungumzia kama ni shilingi ngapi hivi ambao uliweza kugharamika? Tukianza na kofia.
Gharama ndogo tu bro, ila kwa ajili ya mtu mwingine tofauti ndo kidogo naweza kaona kama ni kubwa kwa sababu vitu si vya peke yangu mimi, kwa hiyo naichukulia chukulia tu basi.
Kwa kofia imechukua kama gharama shilingi ngapi?
Sema kuhusiana na mtu mwingine pia akihitaji ni kama 30 tu basi.
30,000.
Yeah.
Ukija kaka jacket kajuu, ka jacket kajuu.
Ni 40 tu basi.
40,000. Hii ndio umedesign wewe kaka nanili?
Yeah, ndio bro.
Shilingi ngapi?
Of course ni 40 tu.
40.
Mwingine tofauti.
Tukija kipensi nacho.
Pesa hapa nikisema mtu kama anataka hivi nini naweza nikapesa kwa 30 pia.
30,000.
Yeah.
Umetisha sana. Labda ndo umedesign mwenyewe au?
Hamna bro.
Labda ndo umenunua.
Yeah, Nimenunua tu 23,000 hapo.
Shilingi ngapi vile? 23.
Yeah.
Ushaanza kucheza hata kwenye 200,000 huko blaza.
Hamna blaza.
Cheni?
Cheni. Cheni ya kawaida tu blaza. 10,000.
10,000.
Yeah.
Da, umetisha sana blaza. Ya, tukija unajua bana kuna tesi ambazo zinasemekana kwamba kuna huu wimbo ambao wameshoot tu siku hizi mbili tatu hapa Frank Show na nani Wizgenge. Inasemekana kwamba zile kofia vile vile na zile nguo alizoweza kuna nini wewe ndio ulidesign. Sijui ni kweli?
Of course. Of course.
Ni wewe?
Yeah.
Na imechukua kama gharama ya shilingi ngapi?
Yeah, naweza ningesema kwa sababu ya mtu mwingine akihitaji basi afanyiziwe kazi ya. Kuhusiana Frank Show ile kofia yake ya red.
Ndio.
Na suruali pale mtu akiwepo unasema nini namfanyizia.
80.
Yeah, ila kuhusiana zile kofia tu kofia, kuna kofia kama hizi na kofia zile zingine za tofauti kama ile ambayo alivaa Wizgenge.
Ndio.
Ile kama Wizgenge pale ipo kwenye 20 na kama hapa ndio ipo kwenye 30.
Oh, si umetisha sana blaza. Hivi mbali na kazi za udesigner, kuna kazi gani nyingine ambayo unaifanya katika maisha yako?
Kazi ni nyingi bro. Nikisema naweza kutajia hapa kidogo utaniona kama ni mwongo. Kwa maana mbali na hapa pia mimi ni mwimbaji.
Mwimbaji.
Bongo ya pia nachora. Na jaribu kusuka kidogo, pia mimi kinyozi pia.
Ndio.
Vile vile pia najenga manyumba.
Ndio.
Okay, pia iko vipi? Nafuma pia mashuka.
Ndio.
Ya sema vingine pia huenda labda nikawa nimesahau tu lakini ndo kama.
Da, una kazi nyingi sana blaza, tuseme wewe ni mtu ambaye umebarikiwa na kipaji kikubwa sana. Basi tukizungumzia swala la muziki, unasema wewe ni msanii wa Bongo Flava, unaimba nani gani yani? Upo kwenye urap ama?
Naimba R&B tu bro.
R&B.
Yeah.
Kuna ngoma ngapi labda ambayo umeshaweza kuziandaa?
Za kuandaliwa ni nyingi sana. Nasema ambayo ipo out ni moja tu ambayo nimefanya na dogo fulani Oxivani hapo Otrapa. Yeah. Na ambayo ipo out tu kwenye channel yangu.
Tayari imeshaweza kupostiwa?
Ndio, ni audio bado. Yeah, ni audio, ishapostiwa audio.
Bado video. Na huo wimbo unaitwaje?
Unaitwa Yalaaniwe.
Yalaaniwe.
Yeah.
Yalaaniwe. Basi unahisi ni kipi hasa ambacho kimeweza kukufanya mpaka sasa hivi una wimbo mmoja? Maana tukija kuangalia sijui una muda gani hivi kwenye industry ya muziki?
Nina muda kabisa, sema kuanza kufanya kazi kidogo ndo. Pia nina muda hata vile. Kuna kipindi fulani nilikuwepo kwenye kundi la Magic Band. Nafikiri watu baadhi walinipata kwenye hilo kundi. Kutoka hapo pia nikaenda kwenye African Stars.
Yeah, ambao msimamizi alikuwepo ni Bruno pale. Yeah. Baada hapo pia kuna kundi ikavurugika, ikabidi kila mtu ajibebe kama yeye basi. Kwa hiyo nimebaki mimi kama mimi hapa. Yeah, nafanya kazi zangu hivyo.
Hivi unahisi ni kipi hasa kinachokufelisha katika kazi zako za muziki?
Management.
Management.
Yeah.
Kwa hiyo management ndio inayokusumbua.
Of course.
Tukija kuzungumzia kuhusiana na swala la muziki, labda uliwahi kufikiria kufanya collab na nani?
Ni watu wengi sana, tuseme wasanii wote tu hapa kambini.
Wasanii wote.
Yeah.
Yoyote yule atakayeweza kujitokeza bana, Killy, mimi nataka nipige na wewe collab, nini tufanye kazi fresh.
Tunafanya tu, maana siwezi nikajua kwa kazi yetu ambayo tunaenda kufanya inaweza kufikia wapi. Huenda labda ikanitoa ama ikamtoa pia. Kwa hiyo yeyote tu basi.
Basi tukija kuzungumzia kwenye swala la muziki, maana najua kabisa mtu ukiwa msanii huwezi ukakosa marafiki, vile vile pia na maadui. Ni yupi hasa ambaye unamfikiria labda ni mtu hataki maendeleo yako ya muziki katika hawa wasanii wetu hapa Kenya?
Siwezi nikataja hapana, kwa sababu kitu kama hicho ukimjua adui yako waga ni siri ya mtu mwenyewe binafsi. Kwa sababu ukimjua ama ukisema uweke public kwenye media ama kwa watu wengine, ataangalia plan B ya kusema labda anaweza akakujia nayo, kwa sababu tayari umeshamfahamu. Hivyo ni siri yangu tu basi.
E bana Mr. Killy, ulikuwa kusha kusema kuwa una wimbo wako fulani ambao tayari upo ambao umeuachia wa audio. Vipi unaweza kutupata kionjo kidogo ili mashabiki zako na watu ambao wanaweza pengine wakajisikia kuweza kukusupport, kukupush kimuziki, pengine wanaweza kupendezwa na kazi yako. Haya, tupe vitu.
Ya, sio mbaya. Okay, nasemeka hivi. Ati mapenzi, mapenzi ni kitu gani? Mbona naniliza mwenzenu, yananifanya crazy mwenzenu. Oh, jama mapenzi, mapenzi ni kitu gani jamani yo? Mbona naniliza mwenzenu, kutona wewe seka mwenzenu. Kwa mtu akisema labda isikilize zaidi sana, hivyo anaweza kanifuata tu kwenye channel yangu naitwa Killy Nice.
Killy Nice.
Yeah, Killy Nice OG pale atanipata YouTube.
Bana umetisha sana. Bana tumeweza kumsikiliza Killy hapa, ameweza kutupa kionjo kidogo cha wimbo wake. Vile vile kama kuna yote atakayeweza kupendezwa na uimbaji wake, basi muweze kumsupport. Anaitwa Killy Nice kwenye akaunti zake. Msearch tu utampata. Msaidie kijana wetu tuweze kumpush. Vipaji vipo lakini tunaelewa management ndio zinazingua hapa kambini. E bana Killy, turudi kwenye maisha yako labda ya nyumbani. Hivi pengine labda una mahusiano?
Of course ipo hivyo ndio. Yeah.
Una mahusiano?
Sio mahusiano tu.
Unaposema sio mahusiano unamaanisha?
Huenda labda ukiongelea kuhusiana na mahusiano watu wanafikiria kuhusiana na wachumba nini wapenzi hao. Nimeshaoa tayari.
Umeoa?
Ndio.
Una mke?
Ndio kabisa.
Watoto?
Na mke na watoto pia watatu. Sema mtoto na watoto wawili na mke wangu hapa nyumbani, pia mwanamke mwingine ambaye niko naye.
Kuna yule ambaye tayari ulifanya mistake.
So mistake waga ni mipango ya Mwenyezi Mungu basi.
Mipango ya Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Kitanda kizee alama.
Wewe si unaona hivyo lakini bro, yeah, kwa ndio hivyo. Pia ana mtoto mmoja.
Kwa sisi una watoto watatu, wanawake wawili.
Ndio.
Basi poa, uko fresh sana. Vipi labda una mpango wa kuongeza mke mwingine au?
Mpango sina. Mpango sina. Lakini waga nadili sana na matokeo mimi.
Matokeo.
Kwa sababu bado naishi basi ikajua baada yako vipi. Labda mimi nikasema siwezi, lakini kuhusiana na kutembea kwangu pia ikabahatika kuwepo hivyo hivyo. Ni matokeo tu basi.
Matokeo.
Yeah.
Vipi labda kwa wale wasiokufahamu Killy ni mtu wa namna gani? Killy Byambese. Alafu ile jina la Byambese bana, yani ulijisikiaje kujipanga jina la Byambese?
Sio kwa ubaya hapana, kwa sababu watu wengine wakisikia Byambese hivyo lazima wafikirie vingine tofauti sana. Si unaelewa tena tabia mbovu mbovu za dada zetu hao basi.
Hilo ndio jina lako la kuzaliwa kweli?
Hapana.
La kuzaliwa vile?
Ni Kicho.
Kicho.
Maisha kwenye wapi asili kule wanaita Ekyochi.
Ekyochi.
Ekyochi. Yeah.
Kwa hiyo Byambese ndio jina la kazi.
Jina la kazi pia, hata Killy Nice pia ni jina la kazi, kwa sababu mtu hawezi akawa na jina moja tu kwenye kazi, hapana, kwa sababu kuhusiana hapa kambini kwenye Byambese kidogo hapo lazima ieleweke zaidi sana. Hivyo kwenye Killy Nice ipo kwa sababu ya huenda nikasema ni tobo kidogo ama nifike sehemu kuhusiana na kazi zangu zote zile. Basi ikatumika hiyo Killy Nice.
Ila Byambese inatumika kwa hapa Kempo.
Yeah.
Kwa mtu akiunganisha Killy Nice Byambese inaenda.
Ni sasa atakavyojisikia tu basi bro. Yeah.
Haya, poa sana. Basi turudi tena kwenye swali letu. Yana labda pengine kwa wale watu wasiokufahamu wewe Killy Nice Byambese, wewe ni mtu wa namna gani?
Tuseme kwanza mimi ni mtu simple sana.
Kwa sitakagi dharau.
Ndio.
Pia waga sitaki kuendana na mtu yoyote ule mbishi ama waga hatuendani na mtu mbishi.
Mbishi.
Ikimaanisha hivyo ya. Kwa mtu akisema nielewe waga mimi ni mtu wa design basi lazima tuende.
Wewe unapendelea nini hasa kwenye maisha yako?
Mimi napendelea sana mziki na kazi yangu designer. Tukisema kuhusiana na vitu ambavyo waga napenda sana.
Ndio.
Ya. Kwa ndo hivyo kifupi yani. Huenda labda kuna kingine ulitaka labda kuulizia kuhusiana na kupendelea zaidi.
Yeah.
Ndo ungeuliza tu usiwaze, uliza tu usiwaze.
Vipi kwenye masuala labda ya nanilia mengine mengine labda mademu nini, huwa unapendelea sana wanawake kwenye nani, maana wasanii nyinyi huwa hamuaminiki sana.
Fikra tu basi, fikra hizo.
Ila sio kwa kila msanii.
Yeah, watu tupo tofauti sana.
Kiupande wako sasa wewe?
Tupo tofauti sana kabisa, yani sio hivyo kama watu wanavyofikiria hapa. Yeah, nipo nom tu, nipo nom sana tu kwenye hayo mambo basi.
Bana, neno la mwisho basi kwa mashabiki zako zote, watu wote ambao labda wanapendelea kazi zako vile vile na mashabiki wa One Day Yes TV.
Yeah, sema naweza nikamwambia tu kitu kimoja kwamba kuwa huwaga najivunia sana kuwa na nyinyi cause bila nyinyi mimi sipo na hapana. Hivyo napenda sana jinsi mnavyopenda kazi yangu kwa sababu nikisema niangalie kila kitu ambacho huwaga nakifanya kuhusiana na kazi zangu zote zile lazima mkikubali, lazima mkikubali. Kwa hiyo nafurahi sana na kuvutiwa sana kitu ambacho mnakitaka kuhusiana na mimi. Hivyo Mwenyezi Mungu sana tuwa bless na azidi kuwapea moyo kama huu. Basi ya pengine labda kesho ama kesho yake tunaweza tukafika pazuri zaidi sana. Hivyo ndo kama hivyo. Yeah.
Okay, neno moja kwa watu mashabiki zote ambao wanatazama kupitia One Day Yes TV mdau.
Kwanza niwaambie nawapenda sana. Pia wasikose kufuatilia channel yangu kama nilivyosema pale awali. Na pia wasikose kufuatilia channel hii hapa ya
One Day Yes TV.
One Day Yes TV. Yeah, wasikose kusubscribe channel ili wazidi kupata taarifa nzuri na zenye kuvutia, si unaelewa tena mazingira, basi ndio kama hivyo. Yeah.
Asante sana ndugu mpenzi kuweza kuwa nasi toka mwanzo wa kipindi hivi tumefika mwisho wa kupandisha kipindi chetu. This is One Day Yes TV. Ulikuwa nami Fido Mafunguo, chuma cha reli, mwanaume asiyekuwa na michepuko, gusa unate. Nyuma ya kamera niko na Uskingi, bila kumsahau One from America. This is One Day Yes TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ciao.
One Day Yes TV Online. Sisi.